Kwa wale mashabiki wa filamu za mapigano za Kitailendi, habari njema ni kwamba yule mtaalamu basi wa mapigano ya kuvunja mifupa ambaye alitamba mno kupitia series ya Ong-Bak, hata akapata nafasi ya kushirikishwa katika filamu za kimataifa kama Furious 7, Triple X The Return of Xander Cage, Skinny Trade, Triple Threat na Killzone 2. Tony ameufunga mwaka kibabe baada ya kuliachilia tambala la Striking Rescue kama ilivyo desturi yake kucheza uhusika wa kulipiza kisasi. Basi katika filamu hii pia yupo katika mission ya kulipiza kisasi baada ya kuuliwa kwa mkewe pamoja na bintie. Anakiwasha vilivyo humu ndani na hata mwonekano wa Tony umebadilika kiasi. Bwana, nisiseme mengi, nenda kaitafute hii filamu alafu uje utuambie kwamba imekukosha ama imekuboa.